Neno la majira kabisa ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yako kwa wakati huu lina kichwa kinasema kujitoa kwa Mungu. Ni neno ambalo ameliachilia yeye mwenyewe kwa ajili yako wewe ambao bado hauko kwenye agano la ndoa. Kujitoa kwa Mungu. Kujitoa kwa Mungu ni neno maalum kabisa kwa ajili ya wewe single au ambaye hauko kwenye agano la ndoa, wa kike na wa kiume. Haleluya. Amina. Tusomee Yohana 3:16.
Haleluya.
Yohana 3:16.
Tasoma
Amina.
Yohana sura 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje? Akafanyaje? Amen. Tusome Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mungu anasema uende zako mpaka nchi ya Moria ukafanyaje? Ukafanyaje? Ukamtoe sadaka. Yohana wa kwanza 3:16.
Tasoma. Biblia inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Yes, anasema tumelifahamu nini? Tumelifahamu nini?
Pendo.
Kwa kuwa yeye alifanyaje? Alifanyaje? Kwani hamna Biblia jamani? Mmeandika tu hamna Biblia. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yohana 15:13.
Tasoma Yohana 15:13.
Yes.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tukiangalia mistari yote hii minne ambayo tumeisoma, kuna vitu viko common. Kuna vitu vinafanana fanana. Tutaona kumbe kwenye kujitoa lazima kuwe na upendo. Neno letu ni kujitoa kwa Mungu. Kila kwenye kujitoa lazima kuwe na upendo. Tumesoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanyaje? Kwa sababu ya upendo alimtoa mwanae wa pekee. Lakini Mwanzo 22:1 tumesoma Ibrahim akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukafanyaje? Ukamtoe sadaka. Amen. Huyu alikuwa na upendo akakubali kwenda kumtoa sadaka. Lakini tumesoma Yohana wa kwanza 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tumelifahamu pendo na yeye Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo anasema imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini tumesoma Yohana 15:13. Inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Ni upendo gani? Wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haleluya. Mungu alimtoa mwanae kwa sababu alikuwa na upendo na sisi. Yesu aliutoa mwili wake kwa sababu alikuwa na upendo na sisi. Ibrahim alikubali kumtoa Isaka sadaka, mwanae wa pekee, kwa sababu alikuwa na upendo na Mungu. Ukiendelea kusoma huu mstari utaona jinsi Mungu alivyomwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, na mimi katika kubariki nitakubariki. Sasa nimejua unamcha Mungu. Kumcha Mungu kwa maana Mengine ni kwamba nimeona unanipenda, kwamba ulikuwa tayari kunipa nafasi ya kwanza kwa kumtoa mwana wako wa pekee, ukanipa mimi kwa sababu nilikuwa namtaka. Mimi ulikuwa unanipenda ukanipa kwa sababu nilikuwa namtaka. Sio kwamba wewe ulikuwa umtaki, ulikuwa unamtaka, lakini umeanza kuniangalia mimi kwanza. Huo unaitwa upendo. Basi nitafanyaje? Katika kubariki nitakubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Ibrahimu, hukunizuilia mwanao, nimeona kumbe unanipenda. Ulijitoa kwa ajili yangu, ukuangalia matakwa yako, ukuangalia matakwa yako, umeangalia matakwa yangu. Amen. Hilo neno kama unaandika nitamani ulipigie mstari kabisa. Ukuangalia matakwa yako, uliangalia matakwa yangu. Hilo ni neno rahisi kabisa ambalo tunaweza kulisema hapa. Ibrahim aliua matakwa yake, akaangalia matakwa ya Mungu. Tunaona Ibrahim, kama umesoma Biblia unajua Ibrahim namna alivyokuwa anamhitaji mtoto kweli kweli, mpaka anamwambia Mungu, nitakufaje mimi kabla sijapata mrithi? Na Mungu anampa mtoto, alafu anamwambia ninamtaka huyo mtoto. Ibrahim akatii kabisa. Kwa nini? Hakuangalia matakwa yake, aliangalia matakwa ya Mungu. Somo letu la leo ni kujitoa kwa Mungu. Kujitoa kwa Mungu wewe kama single. Maana yake nini? Maana yake Mungu anataka usiangalie matakwa yako, uangalie matakwa yake. Huko ndiko kujitoa kwa Mungu anakokutaka. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza, na wewe na vya kwako unaviweka nyuma. Vya Mungu unavipa kipaumbele, vya kwako unaweka nyuma. Amen. Kila unachokifanya unakifanya kwa interest ya Mungu. Unakifanya kwa interest ya Mungu. Unaangalia Mungu anapata faida au hasara. Ndiko kujitoa mbele za Mungu anakokutaka yeye. Haleluya. Kwa unapojitoa kwa Mungu, maana yake unamwambia Mungu, nimekubali kuongozwa na wewe kwenye maisha yangu. Jitoe mbele za Mungu. Kujitoa mbele za Mungu maana yake matakwa yako yote unaweka nyuma, unatanguliza matakwa ya Mungu. Interest zako zote unaweka nyuma, unatanguliza interest za Mungu, unamweka Mungu kwanza. Kila unachokifanya unaangalia hivyo, hapa anayefaidika ni Mungu au ni mimi? Na kila wakati unatakiwa kuhakikisha kwamba Mungu anafaidika. Na unapoamua kumpa Mungu nafasi ya kwanza, Mungu atajaza moyo wako. Mungu anapojaza moyo wako hautasikia feeling ya utupu ndani yako. Unajua unapata hiyo feeling ya utupu kiasi kwamba unataka ndoa so desperately kwa sababu huku ndani you are empty, haujampa Mungu nafasi ya kwanza. Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, Mungu atajaza moyo wako yeye mwenyewe. Akijaza moyo wako yeye mwenyewe, hautakuwa na feeling kwamba you are feeling empty, kwamba najisikia upweke, mbona maisha yangu yako hivi. Unasikia upweke kwa sababu sio Mungu anayetawala moyo wako, haujampa moyo wako wote. Amen. Ndio maana Mungu ameachilia hili neno leo, anasema wajitoe kwangu. Kujitoa kwangu maana yake wanitangulize mimi, wahakikishe mimi nimejaa ndani ya mioyo yao. Mimi nikishajaa ndani ya mioyo yao, hao watu hawatasumbuliwa na mambo mengine yoyote, kwa sababu mimi niko ndani yao. Mimi nikiwa ndani yao, upendo wangu utakuwa ndani ya mioyo yao. Upendo wangu ukiwa ndani ya mioyo yao, hicho ndicho unachokihitaji ili uweze kuwapenda wengine. Shida ya watu ni kwamba unakurupuka, unaona umri umeenda, unaamua kuingia kwenye ndoa, hauna Mungu, haujampa Mungu nafasi ya kwanza, haujajitoa kwa Mungu, unaingia kwenye ndoa wakati bado uko empty, huku ndani mwako bado kuko empty, Mungu hajajaza moyo wako. Kama Mungu hajajaza moyo wako, hakuna upendo ambao uta overflow to other people, kwa sababu the source of love is God. Mungu ndio chanzo cha upendo wowote ule. Kabla upendo wako hujaenda kwa mtu mwingine, ni lazima kwanza upokee upendo kutoka kwa Mungu. Na wewe unampenda Mungu kwa moyo wako, ndipo utaweza kumpenda mwingine. Unapoenda kwenye ndoa na umpendi Mungu, unajidanganya bure. Na ndio maana kuna shida kubwa sana ndani ya ndoa sasa hivi, kwa sababu watu wameingia wakiwa bado huku ndani mwao they are feeling empty. Wanatafuta waume au wake wa kujaza nafasi ambayo Mungu anatakiwa akae.
Hii nafasi ya moyo wako ni Mungu ndiye anayetakiwa akae. Sasa unapoingia kwenye ndoa kwa sababu unasikia upweke, maana yake ni kwamba unatafuta mwanadamu aujaze moyo wako, na mwanadamu hawezi, haiwezekani mwanadamu kukupa fulfillment. Haleluya. Fulfillment unaipata kutoka kwa Mungu peke yake. Ndio maana Mungu achoki kila mara kuachilia neno kwa ajili ya singles. Na mimi ndio maana nasikia mzigo sana kwa ajili ya singles, kwa sababu I know, ninajua na message zinazojaza huko kwenye inbox zetu ni message za wanandoa. Mimi niliingia tu kwenye ndoa, kwa sababu umri ulikuwa umeenda, kwa sababu wazazi walikuwa wamesema, kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanaolewa. Huyo mtu anaingia kwenye ndoa bado hajamjua Mungu. Unaendaje ndani ya ndoa hujamjua Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujitoa kwa Mungu kwa moyo wako wote, inamaanisha kilicho ndani ya moyo wako kinatakiwa kiwe kwa ajili ya Mungu kwa akili zako zote. Maana yake nini? Kila unachokifanya kwa akili yako kiwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa nguvu zako zote. Maana yake nini? Nguvu zako zote unapozitumia ziwe ni kwa ajili ya kumfaidisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ukimuingiza Mungu ndani ya moyo wako akaujaza moyo wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote, kwa roho yako yote, kwa mali zako zote, kwa kila kitu chako chote, hautakaa uone kwamba ndoa ni tiba. Unajua kuna watu hapa saizi wanahisi kama ndoa ni tiba. Yaani hapo saizi jinsi walivyo, hali zao zilivyo, wanahisi wakiingia kwenye ndoa maisha yao yatakuwa yako vizuri zaidi. Yaani wanahisi kama ndoa ndio tiba kwao. Wanahisi kama ndoa ndio dawa kwao. Wanahisi kwamba wakiingia kwenye ndoa watatoshelezwa, kwamba wakiingia kwenye ndoa ndio suluhisho matatizo yote wanayopitia, kwamba anatamani apate ndoa kwa sababu anajua nitaenda kupata solution kule kwenye ndoa. Kama unawaza hivyo, inabidi uwaze mara mbili mbili, kwa sababu unakosea kwenye mawazo yako kabisa. Utoshelevu unatoka kwa Mungu. Tiba inatoka kwa Mungu. Suluhisho linatoka kwa Mungu. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Sasa wewe ambaye unaona kama ukiingia kwenye ndoa ndo unakimbilia suluhisho, unajidanganya kabisa. Kwa mara nyingi watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakifikiri wanaenda kupata maisha mapya mazuri zaidi. Wakifika kule wanakuta maisha yako tofauti na vile walivyowaza. Kwa nini? Kwa sababu walimwacha Mungu huku. Unatakiwa ukiingia kwenye ndoa uingie na Mungu wako. Mungu wako ndiye atakaye kusaidia katika kuenenda katika hiyo ndoa yako, kwa sababu kila mara tunawaambia ndoa ni kusudi.
Unasema kwamba
Ndoa ni kusudi, ndoa ni ministry, ndoa ni huduma. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya kusolve matatizo yako ya mihemko ya kimapenzi. Kwamba unaingia kwenye ndoa kwa sababu mimi bwana saa yoyote ile huwa napata mihemko. Kwa nini sifunge ndoa tu niwe sawa na Mungu? Hapana. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu unajua hii ni huduma naenda kufanya. Ninaenda kufanya na niko tayari kwa sababu Mungu ameshanitengeneza kwa ajili ya hii huduma ninayoiendea. Ni kama huduma nyingine yoyote, sisi hapa tunafanya, tuko kwenye huduma. Lakini hakuna namna unaweza ukaibuka tu ukaingia kwenye utumishi bila kutengenezwa. Ni lazima Mungu akutengeneze kwa sababu anajua kwenye hiyo safari sio lele mama.
hapo vipi?
Kule kwenye ndoa sio lele mama. Tena Mungu anasema anaendelea kuwashikilia kwamba hajawaachilia kwenye ndoa mpaka pale atakapoona yeye mwenyewe huyu sasa yuko tayari kuingia kwenye ndoa, labda kama ulazimishi mwenyewe. Kwa nini? Anasema ukiwa uko kwenye single kuna vita zake za kupigana tofauti na vita zilizoko kwenye ndoa. Na kwenye hichi kipindi Mungu maana yake anakufundisha kupigana. Hebu tusomee Yoshua, sorry, Waamuzi 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Sasa hapa nilikuwa hayo maandishi nitayakata.
Tasoma Waamuzi sura ya 3.
Mstari wa kwanza na kuendelea.
Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita.
Kwa niache hapa hapa, si ndio?
Ili kuwafundisha vita. Mungu aliwaachilia maadui Kule kule Kanaani makusudi ili wafundishe hawa watu vita. Endelea.
Hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule.
Hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule.
Aliwaacha kuwa tano wa Wafilisti na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal-Hermoni mpaka kuingia Hamathi.
Ishia hapo. Amen. Kumbe Mungu amekuacha kwenye hiki kipindi kwa sababu anataka ujifunze kupigana. Na ndio maana vita ziishi kwako wewe kama single. Vita zinapokuja, suluhisho sio kukimbilia kwenye ndoa. Suluhisho ni kwamba ujifunze, ujue kwamba hapa Mungu ameachilia hii vita kwa sababu anataka nipigane, anataka kunifundisha na kuniweka tayari na kunipika niwe askari, ili nikiingia kule kwenye ndoa, kule kwenye ndoa kuna vita zake zingine. Kama hujapikika huku kama askari, kule hauwezi kutoka kwa namna yoyote. Tunaelewana vizuri? Hauwezi. Utapigwa, utakaa wiki mbili, utataka kutoka kwenye ndoa. Utakaa mwezi, utataka kutoka kwenye ndoa. Utakuwa ni mtu wa kuhangaika, leo kwa wasimamizi wa ndoa, kesho kwa padri, kesho kutwa kwa mchungaji, unatafuta suluhisho. Kesho kutwa nyingine kwa wazazi, unatafuta suluhisho. Lakini kama Mungu, ukikubali Mungu akutengeneze na kukufundisha kupigana, ukiingia kwenye ndoa, jambo limetokea, utajua hapa Mungu natakiwa ni apply ile technique nilio apply kule wakati niko single. Nilifundishwa vita ikija kwa namna hii, natakiwa nitoe rifle yangu, nitoe bunduki yangu, nipige hapa. Amen. Lakini umeingia haujui hata kushika kisu. Kisu nacho ni silaha, nimechukua tu ni silaha kama ya chini sana. You can't fight. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana single. Kwa Mungu anakupitisha kwenye hicho kipindi sasa hivi. Anaachilia na vita mbalimbali. Tena hizi vita zinazokuja za maneno mbalimbali kutoka kwa ndugu, utaolewa lini? Hizo zote unatakiwa uzishinde. Solution sio kuzikimbia eti uolewe kwa sababu ndugu amesema unaolewa lini. Solution ni kutafuta namna ya kupigana na hiyo vita. Tena kavita kadogo sana hako. Hako kaswali kwa unaolewa lini? Wangapi wameshakutana na hilo swali? Mnaona mlivyokuwa wengi. Mlishindaje hapo? Ulishindaje? Ulisema nitaolewa tu. Kwa hiyo ulipigana hivyo. Ukiingia kwenye ndoa, kwa hiyo ukikutana na maneno utasema nitapita tu. Si ni imani hiyo? Amen. Haleluya. Mwingine nani amekutana na hilo swali? Wewe ukashindaje? Rose.
Nilishinda kwa kuambia kwamba wakati wangu sahihi ukifika nitaolewa.
Uliwaambia wakati sahihi ukifika utaolewa. Si ndio? Lakini una uwezo wa kwenda kwenye magoti na kunyamazisha hivyo vinywa. Unajua? Do you know that? You know that? Unao uwezo kabisa. Sio swala la kusema mimi huku nyumbani sina amani kwa sababu wazazi wamenishikilia, wamenikalia kwenye koo, wanataka nioe, wanataka niolewe. Wewe ukiona hivyo ingia, ndio Mungu anakufundisha sasa vita. Na uwe na uhakika ukiingia kwenye maombi Mungu lazima ajibu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukufundisha vita, aone kwamba okay, kumbe nikirudi magotini nikiomba Mungu huwa anajibu. Haleluya. Hawezi kukuacha. Kwa sababu umeshajielewa, umetambua kwamba hapa saizi niko kwenye vita. Vita ya mawazo. Vita ya mawazo, singles mnapitia mawazo, hamlali usiku mnawaza. Mnawaza mambo yasiyoeleweka. Wenyewe hamjielewi kwa sababu ya mawazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya hisia unatakiwa uishinde. Usitafute solution kwamba hizi hisia zimenizidi, ngoja kwa nini nisikimbilie Mungu? Sikasema kwamba lazima kuwe na agano la ndoa. Kwani shingapi? Sinaenda tu naingia kwenye agano la ndoa. Bado kuna kitu Mungu anakufundisha huko. Unashindaje hii vita ya hisia? Unaishindaje? Eti single. Nyinyi mnashindaje vita ya hisia? Mnashindaje? Huyu hapo dada, mpe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kuishinda vita nikijikita katika maombi.
Ukijikita katika maombi 24 hours.
24 hours, yes. Yes.
Masaa 24. Auogi?
Naoga.
Sasa mbona masaa ya kuoga umehesabia humo humo 24 hours?
Na yenyewe ni moja ya maombi, kwa sababu nitaenda nikaoge, nitafanya kazi ndogo, after hapo nitaingia kwenye maombi.
Au wakati unaoga unajimwagia maji rapo sika shataraba ripo popopo rakasika, ukienda unapaka mafuta rapo sika hivyo.
Hapana. Ninatenga muda.
Unatenga muda. Kwa hiyo muda wako mwingi uko kwenye maombi, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni silaha, chukua hiyo silaha hiyo. Kwa hiyo unajikuta hauna miemko kabisa.
Hapana.
Hauna hisia.
Hapana, mpaka wanahisi mimi labda ni mwanaume.
Nataka mwanaume sasa. Mwanaume yuko wapi atuambie anashindaje hisia? Huyo hapo, mpe mic. Kaa tu, kaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vita kama hiyo piga kwenye toba.
Toba.
Ukifanya toba ya kumwomba Mungu awe sasa akushindie vita ya hisia, anakushindia.
Kwa hiyo unawaambiaje? Unaambia Mungu nisamehe kwa sababu gani?
Yaani pale ukienda kwenye toba lazima ukiri. Ukiri mwenyewe kama mimi napata hisia fulani.
Yaani labda unaanza kusikia hisia, labda umemwona mdada amepita pale kavaa kipedo, shape yake iko hivi, ghafla mawazo yakahama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo unajua umemkosea Mungu, si ndio? Kwa hiyo unakimbilia kwenye toba.
Ndio, ndio. Ndio.
Unamwambia Mungu nisamehe.
Naenda kumwambia Yesu anishindie.
Wow, mpigeni makofi. Na mara zote huwa unashinda, ukiingia ukisema Yesu unashinda. Unajikuta hiyo hali inaondoka.
Nimeshinda vita vingi sana zaidi ya hisia. Hata majivuno pia amenishindia Yesu.
Kumbe na majivuno.
Kiburi pia amenishindia Yesu.
Oh, amina.
Kwa hiyo nikienda kwenye toba huwa yote Yesu ananishindia.
Wewe huko kama Mfalme Daudi alikuwa anakimbilia kwenye toba tu.
Yaani maombi yangu kuanzia hata saa 7 za usiku mpaka saa 11 asubuhi ni toba tu.
Amina. Ni toba tu.
Ni toba.
Wewe uombe mke wala nini, unaomba tu toba.
Huwa naomba hekima, huwa naomba maarifa, naomba unyenyekevu na amani na imani basi.
Basi wewe upigi wala kuvunja vunja wala kuita wala kufanyaje.
Ndio. Huwa nikiomba Mungu mwenyewe anaweza akaniambia kuna vita. Kwa hiyo nikiamka vita inaendelea. Na huwa ananishindia kwa kusema kweli.
Unapigana. Wow. Naona kuna watu wanageuka geuka wanakuangalia.
Washinde kwa jina la Yesu.
Washinde kwa jina la Yesu. Haya, mmesikia? Maki watu wanawaza mume anayeweza kuomba. Hongera sana kaka. Wow. You see? Kwa Mungu anataka kukufundisha kupigana vita. Wewe hujajua kuzishinda hisia kama kaka hapo. Unakimbilia kwenye ndoa ili uweze kumaliza hisia. Ukifika kwenye ndoa, yule mmoja uliyekuwa naye unaona kutoshelezi, unashindaje hiyo vita? Unafikiri utaweza? Kama Mungu hajakufundisha huku, unafikiri huku utaweza? Utaweza? Hakuna namna unaweza kuweza. Kwa sababu kwanza utaenda kwa akili yako. Yuko mtu mmoja siku moja tulikuwa tunamsikiliza. Ni mwanamuziki huyu mkubwa tu wa Injili, wa nyimbo za gospel. Akawa anatoa ushuhuda wake wakati anasoma, ulitufurahisha sana. Anasema wakati yuko chuo, kwanza ameenda pale ameokoka. Anajua kabisa, anasikia, yani anasikia sikia kwamba ukifika chuo mambo ndio yapo yanaanza kuvurugika. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Kaenda na hilo neno. Anasema anaona wadada wazuri na mwingine anajikuta na stuck ndani ya moyo wake. Yaani anaweza kumuona mdada akaingia ndani ya moyo wake. Yaani anaona kabisa huyu sasa ameingia ndani ya moyo wangu. Anasema anachofanya alikuwa anaenda anajificha chini, anamwambia Mungu chomoa, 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 chomoa. Chomoa huyu mtu, anamtaja na jina, mtoe kwenye moyo wangu, mtoe kwenye moyo wangu. You see? Mmeona? Hebu mpigeni makofi atajisikia huko aliko. Kwa sababu sio kwamba hizi vita haziji, zinakuja. Na tena Mungu anaziachilia makusudi kabisa. Kwani nani hapa ambaye hajawahi kupata hisia? Anyoshe mkono. Tena wanaume nyinyi ndio kabisa kabisa. Lakini unashindaje? Yaani huo ndio ukweli, ndio ukweli. Unashindaje hii vita ya hisia? Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa vizuri kabisa, Mara mume wako ameparalyze, hawezi chochote, utafanyaje? Na wewe kilichokupeleka pale ni hisia. Mara mke wako ameparalyze, hawezi chochote, utafanyaje? Utamwacha? Utaenda nje ya ndoa? Unashindaje hiyo vita? Mmeona jinsi ambavyo unatakiwa kujifunza kupigana ukiwa uko nje, ili ukiingia kule ndani vita unaweza kukutana nazo uweze kuzishinda. Shida ya watu walioko kwenye ndoa saa hizi ni kwa sababu they are not trained to fight. Hatuwezi kuwaita warriors. Tena wake sasa wanaanza kumtafuta Mungu akiwa ndani ya ndoa. Yaani baada ya kuona mume mbona anarudi saa 7 ya usiku, mbona anarudi saa 9 ya usiku, mbona kuna wanawake wamejipanga, hapa nifanyeje? Ngoja nimtafute Mungu. Ndo anaanza kumtafuta Mungu. Wakati Mungu alitaka kuanzia huku jitoe kwake, akufundishe namna ya kuenenda huko unakoenda. Sio kazi rahisi wala sio lele mama. Bila kunijua mimi na kunipa moyo wangu wote, moyo wako wote, hakuna namna unaweza kutoka huku. Amen. Kushinda vita za uzinzi. Unatakiwa ushinde vita ya uzinzi kabisa. Yaani usiseme mimi jamani naenda mbele narudi nyuma. Unaenda mbele unarudi nyuma. Mungu hapo hawezi kukupa ndoa kwa sababu bado hujashinda hii vita. Kwamba wewe unaenda unaanguka kwenye uzinzi unarudi tena. Unasema Mungu kuanzia leo mimi basi tena kwenye uzinzi. Unaenda miezi 6 uko vizuri kabisa. Mwezi wa 7 umeanguka tena kwenye uzinzi. Urudi tena. Hapo ni mpaka usimame, uweze kusimama kushinda vita ya uzinzi. Hisia zinakuja, najua namna ya kuzishinda. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka kukutrain. Be happy. Usijione kama mtu ambaye hujakamilika. Na hii ndio shida ya baadhi ya watu. Tena watu wengi sana. Anahisi eti akiwa single ni nusu bado hajakamilika. Yaani anahitaji mtu mwingine aje amkamilishe. You are wrong. Haukamilishi na the other part. Unakamilishwa na Mungu. Unaingia ndani ya ndoa ukiwa umekamilishwa, una utoshelevu ndani yako. Usijione kama mimi bado sijakamilika kwa sababu sijapata ndoa. Inasikitisha jinsi ambavyo singles mko so desperate. Wengine mmeacha kuishi. You are not living. Kwa nini? Kwa sababu hamjapata ndoa. Mnatembea na huzuni na mahuzuniko, mioyo yenu inamwaga damu. Kwa nini? Ndoa iko wapi? Kwani nani alikwambia ndoa ndo uzima wa milele? Ndoa sio uzima wa milele. Tafuta kwanza uzima wa milele. Hayo mengine yote yatakuja. Mwenyewe anasema ndoa. Amesema kwa maneno yake, anasema ndoa ni sehemu ya uhitaji. Huyu ni Mungu anasema. Ndoa ni sehemu ya uhitaji wa mwanadamu kama ambavyo anahitaji vitu vingine. Lakini mtu mwenye macho ya kuona kwamba huyu yuko tayari kupewa hitaji la ndoa ni yeye Mungu. Yeye Mungu ndo anajua huyu sasa yuko tayari, kwa sababu ya upendo wake tu mwingi, kwamba ninamwachilia aende, yuko tayari kutumika kwenye hili kusudi la ndoa, kwenye hii huduma ya ndoa. Ninamwachilia aende kwa sababu najua nilikompitisha. Amen. Ninajua ana silaha gani ndani yake, kwamba ikitokea vita aina fulani kwenye ile ndoa anasimama vipi. Hata kwa mtu kukimbia kimbia kwa wachungaji na kwa mapadri na kwa wadhamini kwenda kutafuta suluhisho. Kwanza unakimbiliaje huko umemwacha Mungu? It's obvious kwamba Mungu hayuko ndani yako. Yaani uko na shida kwenye ndoa alafu unakimbilia si kwa mdhamini. Mdhamini mwenyewe ana shida zake za ndoa. Unafikiri wao na wao hawana shida za ndoa? Na wao wako kule wanatamani waende kwa wadhamini wao. Na ukute wameshaenda na wao kwa wadhamini. Alafu na wewe unampelekea mzigo wako wa ndoa. Unapeleka kwa mchungaji, kwa wazazi, na wao wameshachoka. Lakini Mungu unamwacha wapi? Lakini kama huko kwenye usingo ulikuwa tayari umeshajua, mimi ikitokea shida namkimbilia Mungu. Ikitokea shida nakimbia kwa Mungu, namkimbilia Mungu. Maana yake hata ukiingia kwenye ndoa, ikitokea shida utamkimbilia Mungu kwanza, hautawaangalia wanadamu. Amen. Anasema mimi Ndiye ninayejua muda wa mwanadamu kupewa hitaji hili la ndoa. Ninapoona hitaji hili halifai kukabidhiwa kwa mtu fulani kwa sasa, mimi ndio ninajua. Yeye Mungu anasema mimi ndio najua. Kwa hiyo usione kama ndoa yako imechelewa, jikague. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna kitu gani Mungu anataka nijifunze bado? Au inawezekana ni toashi wewe labda, lakini hilo neno ndo hamtaki hata kulisikia, si ndio? Mnajua toashi, yani yule ambaye hajaandikiwa ndoa. Unaweza ukakemea kabisa, shindwa, shindwa, shindwa. Haya mawazo yakija kuna ndani yako, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa, ninakuchomoa, shindwa, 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 shindwa. Kuna watu hamjaandikiwa ndoa hapa, ni matoashi, lakini hamjijui maombi yenu yote. Mungu, ndoa, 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 ndoa. Ishi, live. Usisimame kwa sababu ya ndoa. Live. Usijione kwamba umekosa, umepungukiwa. Ishi. Be happy. Kuwa na furaha. Wala usianze kumlaumu Mungu, mbona kama umeniacha Mungu. At this age, mbona wadogo zangu wote wanaoa na kuolewa? Mungu mimi umeniacha wapi? Kwani nina tatizo gani? Mwisho na shetani aanze kukuhubiria, kwani hiyo pua yako huioni jinsi ilivyo? Unaanza kuona wanaolewa wote, mbona wote weupe weupe weupe, huyu mweupe, yule mweupe mweupe mweupe. Mimi nikijiangalia mbona nina weusi, au ndo maana siolewi? Unaweza kutafuta na nini za kujichubua, uweze kujichubua uwe mweupe, lakini bado. Kwa ni wakati wako wa kumuuliza Mungu, unataka nikufanyie nini? Mnanielewa vizuri? Yaani ukitoka hapa nenda kaweke plani kabisa. Acha hayo maombi ya kuambia Mungu ninamvuta popote aliko, namvuta. Kwa jina la Yesu, amechelewa wapi namvuta. Mwambie Mungu, what do you want me to do for you? Mwambie niko hapa, teach me. Nifundishe. Unahisi unajua natakiwa kufanya nini saizi? Ni vita gani natakiwa nijifunze saizi kupigana? Uvumilivu na uweza. Unapoingia kwenye ndoa mkajikuta hamna hata senti 5, mnatazamana, mume hana kazi, mke hana kazi, hamna kipato, mna watoto. Are you ready? Are you ready for that? Utafanyaje? Kwa vumilia. Jifunze uvumilivu at this particular season. Ni season yako ya kujifunza mambo mengi sana kabla ya kuingia kule ndani. Umeingia kwenye ndoa unakutana na mama mkwe hakupendi. Utafanyaje? Utafanya nini? Utafanya nini? Yuko binti hapa yuko kwenye ndoa. Ametutumia ujumbe, anasema yeye mama mkwe wake. Mama mkwe, mke huyu. Mama mkwe ndo problem. Kiasi kwamba akija nyumbani yeye ndo anakuwa in charge. Wewe si mke wa mtoto wake. Mama mkwe akija wewe unakaa chini. Nani anaweza kushinda hiyo vita hivyo? Amenyosha pale. Utafanyaje?
Nitamwachia Mungu.
Unaweka mkono unaambia Mungu ona.
Hapana, yani nitakuwa focused na mambo mengine.
Mambo gani kama biashara labda au nini?
Nitafocus na Mungu, nakaa uweponi mwa Mungu 24/7.
24/7. Amen. Haya, anasema juzi juzi tu huyu mama mkwe amekuja nyumbani kwake, kabeba watoto wa yule mke, kaenda nao huko mkoa mwingine. Kulikuwa na katoto kakike kadogo. Katoto kamerudi, kalikuwa na nywele ndefu kabisa za kubana, kamerudi kamenyolewa nywele zote. Mama mkwe anasema Ni kwa sababu sikumnyoa alivyozaliwa, mimi ndo nilitakiwa nimnyoe nywele za kwanza. Kwa hiyo kwa sababu sikumnyoa, saa hizi nimemnyoa nywele. Wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Eh? Nani anajibu angefanya nini hapo? Kaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kwanza huyo mwanamke lazima aingie kwenye toba kwanza.
Unapenda toba kaka. Okay. Anatubu kwa sababu wa kumwachia mama mkwe mtoto amnyoe nywele.
Hapana, na maana kwamba lazima ajitakase kwanza kwa kutafuta uso wa Mungu.
Okay.
Alafu awe na nguvu ya Mungu. Unajua unaweza kuwa na Mungu alafu huna nguvu ya Mungu.
Unaweza ukawa?
Unaweza kuwa unamjua Mungu lakini hauna nguvu ya Mungu. Kwa akishakuwa na nguvu ya Mungu, ina maana Mungu akishaingia ndani yake, atamfunza jinsi ya kupigana na hiyo vita.
Atamfundisha eh?
Jinsi ya kupigana vita.
Amina. Amen. Lakini hii vita unatakiwa ujifunze kupigana saa hizi. Hivyo ni vitu vya kuviwaza. Hapo nakupa tu vitu vichache vichache kwa sababu viko vitu vingi mno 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 mno. Anasema huyu mama akienda nyumbani kwake anafukuza wasichana wote wa kazi. Umeona? Wote, yani yeye ndo anakuwa in charge wa ile nyumba. Yeye ndo mother house wa ile nyumba. Na wewe ni mke na ile nyumba ni ya kwenu wewe na mume wako. Na mume asikii kitu. Mume anamsikiza mama yake. Yeye sio kwamba na yeye anamjua Mungu. Kuna mtu kaguna hapa, ndio hivyo. Sasa are you ready? Uko tayari kukutana na vita za hivi? Unashindaje kama humjui Mungu? Unashindaje? Utabaki unaumia, Mungu naumia moyo wangu, mtoto wangu zile nywele jamani. Nywele kwanza hujui zimepelekwa wapi? Uingie tena uanze kupigana kukomboa hizo nywele za mtoto wako, maana hatujui zimeenda wapi. Bila Mungu hakuna namna unaweza kuweza. Hakuna. Sasa hichi kipindi chako Mungu anataka kaa na yeye, jitoe kwa Mungu. Kama ulikuwa hujajitoa kwa Mungu, give yourself to God. Mwambie Mungu, nimekuja, nimesikia neno lako, here I am. Hebu nichukue mzima mzima mimi hapa. Yaani siangalie hata kule kwenye ndoa, nipeleke tu kwa namna unayoona wewe inafaa. Kama ni vita zilete. Kwa vita zikija utazishinda. Amen. Vita zingine zinakuja, analetwa mtu unajua huyu sasa hapa sasa ndo it is done in Jesus name. Huyu sasa ndiye yule niliyekuwa namtafuta, yule yule mwenye qualities zile zile ambazo ninazitamani kwangu kabisa. Tall, handsome, brown, anaendesha gari gani? Harrier? Range. Mnaona jinsi mnavyojua? Unaona kabisa this is a goal. And you see the green lights. Unaona hapa sasa mimi Mungu amenikumbuka. Unaweza ukaanza kupiga na nyimbo kabisa za Mungu umenikumbuka. Mungu katoa na sadaka ya shukrani kabisa. Mungu sasa umenikumbuka. Na yule mtu anakuambia kabisa ikifika mwezi wa 11 tarehe 30 itakuwa ni siku ya Jumamosi. Mnapanga mipango mingi, nitachukua likizo kazini. Nyumbani kwenu ni Kigoma. Tutaondoka na ndege kabisa kutoka Dar es Salaam, tutatua Kigoma. Kwenu ni Uvinza. Pale tutachukua, kuna marafiki zangu nawajua pale, watachukua gari, tutaenda Uvinza. Waambie nyumbani watayarishe mazingira. Nyumbani wanatayarisha mazingira. Tarehe 30 ikifika, watu wanaitwa, si wajomba, mashangazi, si kina nani, wali unapikwa, pilau linapikwa, anasubiriwa sasa mtarajiwa aje kutoa posa. Sio ni posa, sio ni introduction. Barua ya posa. Alafu atokee.
Wewe ulitangulia kwanza kufika kule kwenda kumsubiri. Haji. Hivyo mnaweza mkafikiri kama ni hadithi hivi vitu eh? Mtumishi, mbona meno yote unafurahi? Umekumbuka jambo? Mtumishi ana ushuhuda mzuri. Utakuja kuwatolea nao ushuhuda. Wangapi waliona ushuhuda wa mtumishi yani? Wengi sana hawajaona. Utakuja kusimulia tena? Haleluya. Amen. Mpigeni makofi mtumishi. Wewe umetangulia kwenda kumsubiri, hatokezei. Utafanyaje? Ni vitu vya kuconsider hivi, unajua. Usiseme haiwezi kunitokea mimi. Imeshawatokea watu. Tena kuna mmoja ni zaidi ya mara mbili. Huyo huyo mtu mmoja, watu wawili tofauti. Yaani mdada wa kwanza naye kasema nakuja nakuja, andaeni andaeni, wameandaa, mwisho akaishia kula pilau mwenyewe kule nyumbani. Hajatokezea. Alafu ndio inakuwa mwisho. Unashindaje vita kama hiyo? Na wewe hauko vizuri na Mungu. Haleluya. Unashindaje vita kama hiyo? Kukubali Mungu akufundishe, be happy. Hayo ni majira yako ambayo Mungu anataka ndio kila kitu ufanye hapo. Kabla ya kuingia huku, ukiingia huku unakuwa tayari wewe ni askari uliofuzu wa cheo cha juu kabisa. Yaani shetani wala hata kusumbua. Unajua kabisa vita zitakuja. Yaani unaingia kwenye ndoa unajua kabisa no, it's not just a bed of roses. Vita zitakuja, kutakuwa na miiba kwenye kitanda. Lakini ninajua nini? Tayari I'm equipped. Mimi ni askari, nitapigana hata ije vita kubwa kiasi gani. Sio wakwe, sio kutafuta mtoto aji, sio hiki wala hiki, sio ndugu wala familia, sio hiki chochote kile. Tayari I am very much equipped. Nina silaha zote za Mungu huko ndani yangu. Mimi ni askari. Unaingia kwenye ndoa ukiwa na Yesu moyoni mwako, ukiwa ni askari uliyejaa silaha mbalimbali. Haleluya. Lazima ushinde. Kwa sababu Mungu lazima atakupa information. Huyu mume wako yuko na mchepuko huko. Sasa kinachotokea watu ambao wako kwenye ndoa saa hizi wanapata na stress. Kwa sababu Mungu kwa rehema yake anawaonyesha yuko na mchepuko, tena sio mmoja, mitatu. Yeye badala ya kuingia kuomba hajui, kwa sababu hajui namna ya kupigana vita ya kiroho, anaishia kwenda kupigana na mchepuko. Au atampigia simu, oh, waanze kutukanana kule. Kwa nini? Huyu mtu hajui, sio askari, hana silaha sahihi za kupigana na vita kama hiyo. Na ndio maana watu wanalia huko kwenye ndoa. Lakini Mungu anaweza kaja akakuonyesha kabisa, huyu hapa mume wako. Wewe askari tayari umeshatengenezwa. Huyu hapa mume wako. Huyu hapa mchepuko. Mungu anachotaka ingia magotini. Unajua the right weapons to use. Unajua hapa silaha unayotakiwa kutumia ni ipi? Ingia kwenye maombi, piga. Amen. Weka ukuta hapo. Utashangaa akirudi yeye mwenyewe anaweza akaanza kuconfess. Silaha ziko nyingi sana. Anayekufundisha ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Yes, kwa hiyo usikae na masikitiko eti kwa sababu kule nyumbani wamesema unachelewa, umri unaenda. Mungu anachotaka ni kwamba ujue thamani ya Yesu kwenye maisha yako. Jua thamani ya Yesu kwenye maisha yako. Najua kabisa kama unatafuta ndoa, kama unamtafuta Mungu, usimtafute Mungu kwa sababu unataka ndoa. Kwa sababu kama hiyo ndo sababu, inamaanisha ukishapata ndoa Mungu hatakuwa tena wa thamani kwako. Lakini mtafute Mungu kwa sababu unajua yeye ni wa thamani. Kitu chochote cha thamani ni lazima ukipe thamani. Kwa sababu unajua hiki ni cha thamani. Hautataka kukipoteza ovyo ovyo. Kwa hiyo Yesu mfanye wa thamani kwako. Amen. Haleluya. Alafu kila kitu mwachie Mungu mwenyewe.
Sasa Mungu anasema vijana wengi sana wanachukua nafasi yake Mungu. Yaani wanahisi kama vile Mungu ameshindwa. Huyu Mungu hajanipa ndoa mpaka leo, atakuwa ameshindwa huyu. Wanachukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo wanaamua, Mungu anasema wanaamua kuingia kwenye majukumu ambayo sio yao. Ile jukumu ni la Mungu, nimekwambia ni la Mungu la kukupa wewe mwenzi kwa wakati sahihi. Lakini sasa wewe you are fighting, una fight, unapigana ili uweze kupata ndoa. Mungu anasema hilo jukumu sio la kwako, ni la kwake. Wewe shughulika tu na kutaka kumjua zaidi, jifiche kwenye pendo lake. Amen. Ndipo utakapoweza kuachilia upendo hata kwa mwenzi wako utakapoingia kwenye ndoa. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa vizuri tu, huyo mtu wako alikuwa tu yuko vizuri tu, hana shida yoyote. Ni msafi. Unaingia kwenye ndoa unashangaa, hii harufu ya jasho inatoka wapi? Alafu jasho aliishi inatoka wapi? Mungu akiwa amesha kufundisha upendo na upendo wake umejaa, utajua namna ya kuenenda naye yule mtu. Kuna mtu alisema yeye alikuwa hataki kumkisi mume wake kwa sababu alikuwa anasikia harufu ya samaki kwenye kinywa chake. Anasikia shombo. Lakini hiyo ni sababu. Kuvumilia ni kazi. Mtu ambie basi. Kuvumilia ni kazi. Mtafutie basi namna. Kama ni kumnunulia mouthwash, tafuta. Lakini love, upendo wa Kristo ndio unaotakiwa uprevail in your marriage. Upendo wa Kristo ukijaa ndani yako, hautaangalia udhaifu. Kwa sababu Yesu yeye hajakuangalia wewe katika udhaifu wako. Alibeba udhaifu wako jinsi ulivyo, akaenda kufa nao msalabani. Wewe unashindwaje kubeba udhaifu wa mtu mwingine? Alafu ni kama vile wewe umekamilika. Na yeye kuna namna akikuangalia anaona huyu ananiambia mimi nanuka shombo. Yeye mwenyewe amejisikia kweli. Lakini yeye anabeba udhaifu wako. Sasa bila kuwa na pendo la Kristo haiwezekani. Haiwezekani kuishi watu wawili mliotoka kwenye familia mbili tofauti, mmekuzwa tofauti, mmekuja kukutana ukubwani. There is no way. Hakuna namna mnaweza kuishi pamoja kama Mungu hayuko hapo katikati. Hakuna namna. Kama unajua hivyo, kwa nini usikazane kumtafuta huyu Mungu anayetakiwa kukaa katikati? Yeye aweze kuwashikilia wote kwa pamoja. Yesu asifiwe sana. Anasema singles wengine wanajitahidi waonekane wanampenda Mungu, lakini hakuna matokeo kwenye maisha yao kwa sababu mimi siko na wao. Wanajionyesha kwa nje, lakini Mungu akiangalia ndani ya mioyo yao anaona hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hawajampa Yesu nafasi. Yaani inawezekana mwingine umekuja hapa kwa sababu umesikia ni singles, ukajua yamkini Mungu huyu wa upendo hawezi kuacha kutuombea tupate wenza wa maisha yetu. Hata hapa neno unasikia lakini unaona sasa mbona kama bla bla tena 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 kujitoa kwa Mungu. Mimi nilikuwa najua labda hapa tutaombewa tu yule mwenza yule ambaye ameondoka ameniacha simuelewi, tunaanza kumuita arudi by fire by force. Yule ambaye hata hajaonekana wala hana dalili tutamvuta by fire by force. Tunaambiwa tena habari za kujitoa kwa Mungu. Unatamani uinuke uondoke. Lakini umeaga naenda kwenye semina ya neno la Mungu ya singles. Tena inawezekana umemwaga na yule mwenzi wako vizuri. Sio mwenzi yule, sijui Mungu anamwangaliaje, anaweza asiwe mwenzi. Yule uliyekuwa naye kwa sasa hivi. Kwa sababu inawezekana kabisa sio wa kwako. Mwenzako. Wengine mmeshaanza kuitana husband, wifey.
Umeshamsave na kwenye simu habi. Wewe kafute hilo jina, andika jina lake. Kama ni John, andika John. Usije kutulilia hapa, maana maumivu yake ulishamsave habi. Wife. Yule dada alikuja akasema, watumishi, nataka kufa, nataka kufa. Yaani tumuombee maombi ya kufa. Shida ni nini? Yaani nimekuwa engaged, tumeishi na yule mwanaume, yani ndoa ilikuwa iwe si mwezi wa ngapi, si mwezi wa 10, sijui. Yaani amekuwa engaged tu, wakaenda wakaishi wote. Yaani wanaendelea kufanya na uzinzi. Siku ya siku mume anamwambia nenda kwanza nyumbani kapumzike kidogo. Sio mume, yule sasa yule partner mwanaume anaambia nenda kwanza nyumbani nitakufuata. Nimefika nyumbani ananiambia tabia zako unajua huwa mnajipelekaje huko lakini kwenda kuishi. Mnajua mjatengenezwa mna tabia mbaya mbaya. Kupika labda hata mjui, mtumishi anasemaga hapo unaunguza ugali, unaunguza mboga, alafu unaenda kuishi naye atasema kwa maisha yangu yote mimi nitakuwa nakula vitu vya kuungua ungua hivi. Yule binti akasema anataka kufa. Aka screenshot na picha ya siku ya engagement yake. Kwenye ile picha kuna jina la account yake hapa. Yaani ka screenshot kutoka kwenye Instagram account. Tukasema hebu twende tukaangalie kuna nini huko kwenye Instagram account yake. Kwenda kule. Picha ziko siku 18. Lakini hizo picha zote ni za engagement. Kwanzia yuko saluni anamwandika yule dada aliyempamba. Anamwambia mwezi wa 10 lazima nikuchukue wewe. Makeup huyo. Yaani jitayarishe, yaani nimependa makeup yako. Kwa mwezi wa 10 kwenye harusi jiandae. Picha ya kwanza. Ya pili kapiga sio anacheza na ingia. Picha zote ni za engagement. Zingine sio my love. Anaitwa sio nani yule my love nani nani. Sio moyo wangu umefanya nini nini. Hakuna hata sehemu ambayo hata Mungu anatukuzwa. Sasa atakuwa amechanganyikiwa mpaka zile picha amesahau kufuta kule au bado anajipa moyo. Tulijiuliza. Lakini ndo anataka kufa. Anasema niombeeni kwa sababu yani siwezi. Amechanganyikiwa na screenshot mpaka message ambazo huyo mwanaume anamtumia. Hiyo ni ishara ya kuchanganyikiwa na ni ishara kwamba haujampa Mungu moyo wako. Mifano iko mingi sana. Labda tunahitaji semina ya kesha siku mzima labda. Na hata hatutaweza kumaliza. Lakini mtafute Mungu. Mungu anawapenda. Mungu anawapenda sana. Wale wives kule ndani wanatamani hata labda yamkini wangesikia vitu kama hivi kabla kuingia kwenye ndoa. Lakini wameingia kwa sababu hawakupata nafasi ya kusikia. Wewe umepata nafasi ya kusikia. Kwa nini usishike neno na kulifanyia kazi? Mungu anamalizia kwa kusema hivi. Anasema hivi, kama imewezekana nimsaidie mtu na aweze kuniamini juu ya maisha yake yote yaliyopita, ukuaji wake, afya yake, elimu yake, pengine hata ajira au biashara, na amekuwa na shukrani. Sasa inakuwaje anakosa kuniamini kwenye jambo dogo la uhitaji? Sio kama mmemwelewa Mungu. Wewe tangia umezaliwa, umefika hapo kwa nguvu zako. Anasema hiyo afya uliyokuwa nayo ni yeye. Umesoma ni yeye. Umepata kazi ni yeye. Kama ni ajira au biashara ni yeye. Hapo unapoishi ni yeye. Ili jambo dogo sana unashindwaje kumwamini? Unashindwaje kumwamini? Anasema inakuwaje wanakosa kuniamini kwenye jambo dogo la uhitaji kama uhitaji mwingine wowote ambao alishapata au alishapokea kutoka kwangu?
Na jambo hili ndilo linamfanya mwanadamu achukue nafasi yangu na kuamua kujiongoza mwenyewe. Tunaamini umepata hilo neno vizuri sana. Wanapaswa kukaa chini na kujitafakari kwa undani zaidi juu ya mwelekeo wao kama singles, ili kama huo mwelekeo wao umechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yao, washuke, watubu na kurudi kwa upya kabisa, kwa sababu kivyovyote vile lazima mshindwe mkiamua kujiongoza wenyewe na kuchukua nafasi ya Mungu. Haleluya. Amesema tubu, shuka, rudi kwake. Maana yake nini? I am here, yani come. Tayari ameshafungua mikono yake kwamba mimi niko available. Hujaamua tu kunitumia, come to me, come to me, anakuita njoo. Njoo na toba, mwambie nilikosea, nilikuwa sijui, lakini nimekuja nataka nianze upya na wewe, ingia kwenye maisha yangu. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Wangapi wameelewa neno vizuri? Hem, toa mic, toa mic. Nataka watu watano waniambie wameelewa vitu gani. Mtu wa kwanza. Hamjaelewa kitu? Hiyo huo hapo mkono. Haya, mpe. Kwa ufupi tu. Usiongee umalize vitu vyote, ongea pointi moja tu. Ehe. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mtumishi uje huku mbele ujitayarishe.
Mimi nilichojifunza leo ni kwamba inatakiwa matakwa ya Mungu ndo yatangulie kwanza, alafu matakwa yetu ndo yafuate.
Yes.
Kwa hiyo tumtafute sana Mungu.
Wow. Amen. Mwingine umejifunza nini? Mkono ule kule. Ule. Wanaume mtaanza kupoint saizi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Kwa jambo moja tu ambalo hakika litazidi kusaidia maishani mwetu. Probably kwa nyakati ngumu ambazo tunazidi kupitia, hatutakiwi kukata tamaa. Maana hiyo, ongeza juhudi, upambane. Vile unavyoona mchepuko, wewe muombe Mungu, then jifunze namna hiyo maombi.
Mchepuko tena sasa ametoka wapi? Hapo tunazungumzia wewe kama single bado dada, hujaingia bado kwenye ndoa.
Ndio.
Ehe. Au mchepuko ni yule anayetembea na huyu uliyekuwa naye saizi ambaye hujui bado kama ni wa kwako au sio.
Sina maana hiyo. Let's say kwamba kwa wale ambao wako married, lakini kwa anyway inarudi kwa singles, maana hiyo tuwe na nguvu, yani tusikate tamaa, mambo yatajipa yenyewe.
Yes. Yes. Usikate tamaa, endelea kupress on. Very good. Mwingine mkono huko huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa ufupi sana.
Nafasi ya Mungu katika maisha yangu mimi kama single ni kunitengeneza kwa ajili ya kipindi kilichoko mbele yangu.
Amen. Kuna mwingine tena? Haya kaka hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ni marufuku single yoyote kuwa na mahusiano. Yaani ni marufuku. Sio mimi nimesema, anasema Mungu usizini, sio? Hauruhusiwi kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Uweze kusema naomba Mungu anipe mke au mume, una mahusiano. No, hauruhusiwi.
Amen. Kwa wale ambao ni wageni sana na huduma yetu, kuna somo linaloitwa Grace for Singles Part 1. Hilo somo nenda na wewe ushawahi kulisikiliza? Nenda kalisikilize. Limezungumzia mambo yote ya uzinzi, mambo ya nini. Hamna anayeruhusiwa kufanya tendo la ndoa kama hauko kwenye agano la ndoa. Amen. Hatuwezi kuwa tunarudia hayo mambo yote kwa sababu ni marefu sana. Lile somo zuri sana litakufungua macho yako, ujue kwanza hata huyu mtu anayekuja mbele yako mtu sahihi ni yupi. Tuliongelea mambo ya wangapi walikuwa kwenye ile walisikiliza labda at least somo la Grace for Singles ile ya kwanza kabisa. Kwamba wewe umeletwa duniani lakini kuna mtu ambaye Mungu amemuumba kwa ajili yako wewe kama msaidizi na kama mbeba maono. Na huyo mtu mna compliment vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya mwanaume, amevicompliment na vitu alivyoweka ndani ya mke wake mtarajiwa ambaye Mungu amempangia, ili wakiishi pamoja waweze kuendana. Tulitoa mfano hapo. Kuna John mkulima, kuna Peter mfugaji, alafu kuna Eva ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya Peter mfugaji, akamwekea vitu ndani yake vya kumsaidia huyu mfugaji. Yaani karama alizowekewa ni za kumsaidia Peter kwenye ufugaji wake. Alafu kuna Maria ambaye Mungu amemwekea vitu ndani yake, karama, nazungumzia karama, vitu vya rohoni vya kumsaidia John kwenye ukulima wake. Tatizo linalotokea, Anaenda kutoka na John. Alafu Maria anatoka na Peter. Maria amebeba vitu vya kumsaidia mfugaji, yeye ameenda kwa mkulima. Huyu amebeba vitu vya kumsaidia mkulima, ameenda kwa mfugaji. Huko ndani mnaishije? Mnaishije huko ndani? Ndio unakuta watu mafarakano yako hapo. Nenda kasikilize ile somo Grace for Singles. Nenda YouTube tafuta Grace for Singles. Utaona hapo kuna picha kama nyekundu nyekundu. Nenda kasikilize hilo somo. Litakuvusha pakubwa sana. Na hakuna uhalali wa kufanya uzinzi au tendo la ndoa kama bado hujaingia kwenye agano la ndoa. Tendo la ndoa Mungu amelidesign kwa ajili ya watu walioko kwenye ndoa peke yake. Hata kama mnafunga harusi kesho, bado you are not entitled. Amen. Yaani tayari maandalizi yako kila kitu, kesho siku yenu ya kufunga ndoa. Leo hii bado hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa. Kwa nini? Bado uko kwenye agano la ndoa. Tunaelewana vizuri? Sasa nikienda huko sitamaliza. Nenda kasikilize hilo somo vizuri kabisa. Lakini habari za uzinzi mkaache kabisa. Amen. Na mtu ambaye anakuja kwako mwanaume, wanaume sana sana nyinyi ndio mnawalazimisha wadada kwenye habari la tendo la ndoa eti kwa sababu mmezidiwa na miemko. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu ondoa hii miemko. Na wadada wanaume ambao wanakulazimisha kufanya tendo la ndoa, hiyo ni sign namba 1 hiyo kwamba hii sio sawa. Usikubali tu. Amen. Usikubali kumkosea Mungu wako. Haleluya. Na kama ulikuwa unafanya hivi unaona ni sawa tu, leo tukiingia kuomba hapa hakikisha unatubu kabisa na haurudii tena. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tumishana nje hapa kwa dakika chache usummarize ushuhuda wako
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
kwa ufupi. Amen.
Amen. Nilikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 10 na mtu ambayo hayo miaka yote namuomba Mungu tu approve hiyo ndoa. Kwa hiyo nimefunga na summarize sana. Nimefunga, nimeomba, Mungu hajibu.
Umevuta.
Nimevuta, nimekata, nikienda kwa nabii nikapewa maziwa, unachukucha unamwaga chooni. Fyeka, yani nimefanya maombi yote. Nikaona haitoshi, nikaenda na kwa mganga wa jadi ili niweze kumvuta aje, lakini pia haikuwezekana. Kwa maombi ambayo nilikuwa naomba, ninaamini kabisa Mungu ilikuwa lazima ajibu. Nimeomba, nimetoa sadaka, nimefunga, nimefanya maombi ya maombolezo ya siku 30 yale ya Hana.
Ulikuwa unaomboleza nini?
Nilisoma. Si namuuliza Mungu sasa aniconsider yani. Kwa hiyo ila Mungu ana kazi. Nikalia siku 30, machozi hata sio yalikuwa yanatoka kwenye kapembe ka nyumba, lakini Mungu hakuwahi kujibu. Yani the more nilivyokuwa na ni miaka 10, maana hiyo imeanza mpaka 2019 ndio miaka 10 imefika. Kwa hiyo maana yake piga nyuma, huyo mtu niko naye haeleweki, ndio wale tunaopenda tall brown handsome na hivyo. Kwa hiyo nimetumia jitihada zote za Mungu, mganga wa jadi, vyote vikashindikana. Lakini nakumbuka mwaka 2018 kwa kuna Grace for Singles ya kwanza kabisa ilifanyika Luther House. Nilihudhuria na mimi. Nilivyohudhuria nakumbuka mtumishi akasema, nenda muulize Mungu huyo uliye naye kama ni wako au sio. Ilinichukua mwaka sababu akisema sio, siko tayari kuachia. Kwa hiyo sikuomba. Mwaka ulivyopita mambo yalivyokuwa magumu sana, nazidi kuteseka kwa sababu ni mtu ambaye anakutesa. Yaani wewe unampenda lakini unaona harudishi ile eternal penzi. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso. 2019 nadhani ndio nikaanza kuomba, lakini kwa kushtua, yani kama unatestia Mungu, ni kweli niko tayari, lakini moyo hauko tayari, lakini unajifanya kwamba ili tu aseme ndiye yeye. Wakati naomba hii point naomba niiseme, shetani yuko kazini, wana wa Mungu anajua makusudi yetu. Ile nikawa naomba ishara, nikaenda kwenye kitabu cha Waamuzi sasa, ile ya Gideoni, Mungu nionyeshe mara ya kwanza, si shetani ni shetani aisee, alionyesha ishara zile zile.
Ulikuwa unaomba nini kwa unaombea kuonyesha nini kwa mfano?
Yaani kitu cha kwanza nilikuwa naomba kama ni wa kwangu, ni tena nilifunga na mafungo ya siku 5. Kama ni ilikuwa sikumbuki, nadhani ilikuwa ni masaa 12, sikumbuki tena.
Kavu. Wanaweza lakini kufunga kavu kwenye mambo ya ndoa.
Nikamwambia kama ni wa kwangu aniletee zawadi. Mimi napenda rangi nyekundu. Aniletee zawadi yoyote yenye kitu chekundu. Ikifika siku ya 5 alete. Imefika siku ya 5 saa 5 usiku. Sasa nimekaa nasubiri zawadi hatokei. Si unajua na matarajio nimetoa na sadaka. Saa 5 imepita, saa 5 usiku mlango unagongwa ngongongo. Kufungua nakutana naye kaniletea box. Box tu yenyewe.
Lina rangi ya maroon. Hey, nimekuletea zawadi. Kufungua nakuta kitu ilikuwa ni taa, hizi rechargeable lamp. Nyekundu kile kile. Nikasema Mungu amejibu, lakini siamini kama Gideon. Nikarudi mara ya pili. Kama ni wa kwangu. Sasa imepita siku mbili tukakwazana. Akawa anasafiri. Nikamwambia alikuwa anasafiri kwa ndege. Nikamwambia kama ni wa kwangu ndege isiende, arudi aje kwangu. Najua haliwezekani kwa sababu ilikuwa lazima alikuwa anakuja tena Mwanza kwenye biashara. Nikafunga tena siku 3. Siku ya 3 kweli akarudi tena saa 2 karudi. Akamwambia nilikuwa nasafiri lakini ndege imeharibika kwa hiyo nimeenda kurudi. Mungu asante. Ndio yeye shetani.
Yani
hatari. Nikafunga tena, si unajua unajiaminisha, si Gideon alifanya si mara 3. Na mimi miaka ni kama kutembea na maandiko. Nikafunga tena mara 3. Nikamwambia kama ni yeye amletee si mamangu zawadi. Jamani, nikafunga tena nadhani siku 5 zingine. Unaona we sacrifice a lot. Ilipofika 5 bwana yule akaja na zawadi ya mama. Mnaelewa hichi kitu? Nikasema Mungu basi ndiye. Nakumbuka tuishi na watumiaga ujumbe kama mnakumbuka. Mtumishi Biti akanikata simu. Nilichukia. Wewe unasema hivyo kama Mungu amesema sio? Nikamwambia mtumishi uelewi. Uelewi sana kabisa. Huyu ndiye. Nikatoka kwa mtumishi Biti, nikaenda kwa mtumishi Kome. Natafuta faraja. Tukumbuka mtumishi Kome ananiambia kama una rema word, rudi kwa Mungu. Hakutaka kujiingiza zaidi. Nikaona bora huyu aliniambia rema word. Lakini mwisho wa siku mambo yalizidi kuwa magumu, hakuna kilichokuwa kinawezekana. Mwaka wa 2018 wakati ndio nimepamba kuomba. Nakumbuka ilikuwa prayer gathering ya Dar es Salaam mwezi wa pili, ilikuwa mwaka 2019 kitu kama hicho. Nilisikia sauti ya Mungu inaniambia funga siku 30. Sasa unajua nilikuwa naomba maombi ya ndoa. Kwa hiyo mimi nilifunga kuombea nini? Ndoa. Kwa hiyo kuna muda nikaja kusema Mungu, inawezekana maombi unaweza kuomba hichi kingine, Roho Mtakatifu anabadilisha, anakuombea kitu kingine. Kwa hiyo nilifunga siku 30. Kumbe yule bwana alikwenda kutoa na mahali. Mama mkwe kipindi hicho sasa labda nisaidie wale ambao wameshaenda kujiweka na kwa mama mkwe na mawifi kesi. Mama mkwe mpaka siku moja akaniambia hivi, mwanangu nakubariki, tafuta mtu mwingine.
Na wewe ndio hutaki kusikia hayo maneno.
Sitaki kusikia, nikaona wamenichoka. Yaani walikuwa wanaona huruma, akasema hata sisi wenyewe hatuwezi. Huyu mwanetu ameshashindikana, wewe tu olewa. Nikasema Mungu. Wifi naye, kwa sababu wifi naye akaniambia huyu mdogo wangu ameshindikana, wewe olewa. Kwanza ameshaanza na mtu. Imagine umekaa na mtu miaka 10 mnapika na kupakua, mna watoto, mna biashara, yani mna maisha. Alafu kumbe kanizunguka nyuma, kapeleka na mchumba nyumbani kwao kwenda kuoa. Nakumbuka wakati nimefunga, Mungu akaanza kuongea na mimi kwa habari ya kusudi. Yaani mimi naomba ndoa, Mungu anaongea na mimi kwa habari ya kusudi. Nakumbuka Mungu anaanza kuongea na mimi kwa habari ya kusudi toka mwaka 2014 mwezi wa 8 mpaka mwaka 2019 mwezi wa pili. Kila baada ya siku 3 anaongea na mimi. Yaani mpaka nikawa nakereka. Mimi natamani aongee. Alafu sasa Mungu amekuwa mwazi, akawa ananionyesha yule bwana ameshika microphone. Kuna watu wengi. Anatangaza, anasema hivi, ilikuwa mwaka 2018. Anasema mwakani, ilikuwa mwezi wa 8 nakumbuka, kwenye ndoto wakati wanaomba hayo maombi ya siku 30. Mungu anaongea na mimi sasa kuhusu kusudi. Yule bwana akawa anasema, anatangazia ule umati, mwakani mwezi wa 8 nitafunga ndoa. Anawatangazia wale watu. Sasa anasema lakini nitaoa mke wangu nimpendaye. Sasa mimi kwenye ndoto nasubiria nitaje, lakini haja nitaje.
Akamtaja mwingine.
Akamtaja mwingine kwenye ndoto. Kesho yake asubuhi nikamfuata, nimeona unaoa mtu mwingine. Alafu alikuwa na majibu. Unajua mtu akishakuchoka anakujibu anavyosikia. Basi kwa hiyo tukaenda hivyo, lakini baada ya Mungu kuwa anaongea nami sana habari ya kusudi, nikawa narudia watumishi. Sasa sielewi kwa sababu akili yangu ipo kwenye sio kile Mungu anachosema.
ndoa,
Mungu hakuongea na mimi kuhusiana na ile ndoa zaidi ya kunionyesha yule bwana anaoa, mara sijui anapeka. Yaani alikuwa anaonyesha kwamba yule mtu hayuko na mimi. Lakini kwa sababu ya lile analotaka mimi Mungu afanye, nang'ang'ana nalo. Kwa hiyo yule bwana alikuja kuoa 2019. Wakati huo nimshukuru sana Mungu sana. Watumishi walikuwa wamenisaidia mno. Waliniambia wewe Mungu amekuita. Hawakuwahi kuniambia kwamba wewe sio mume wako, hawakutaka hiyo kesi. Waliniambia tu hili inawezekana limeshindikana, lakini Mungu anasema naye kwa habari ya kusudi, mtafute. Kwa hiyo Mungu kuna namna alianza kudili na moyo wangu 2019 mpaka yule bwana anaoa, kuna namna moyo wangu ulikuwa umeheal tayari.
Umeponeka.
Umeponeka. Sielewi alifanyaje. Kwa kweli sielewi. Inawezekana ni mfungo, ni maombi, sielewi, hata watu sielewi. Lakini moyo wangu uliponyeka. Na kwa kweli nikiwa mwazi wa Mungu. Leo Mungu, mtu angeniuliza, nimewaambia kama ningeolewa yamkini ningekuwa nishakuwa divorced. Na nicho kitu nisingependeza kwenye maisha yangu. Mungu alikuja kuniambia kwamba ni mimi niliyezuia hiyo ndoa. Ni mimi sikutaka uolewe na huyu mtu kwa sababu huyu mtu hakuwa wa kwako. Kuna sababu nyingine nyingi ambazo siwezi kusema kimsingi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kutokuolewa na yule kijana leo namtumikia Mungu kwa kusudi. Nina amani.
Wow.
Nina furaha. Sijawahi kuwa na furaha kama nilionayo.
Amen. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Amen.
Sijui nisemeje kwa kweli.
Amina.
Mungu alibariki mimi.
Amen.
Mungu alibariki mimi. Ninamtukuza Mungu. Yule mtu alioa namuombea, japokuwa ndoa imeshakuwa changamoto, imeshindikana, lakini Mungu afanye. Namtia moyo, naambia Mungu afanye, mzae muende mbinguni mkutane. Lakini nina furaha mno kuwa single. Nina furaha mno kumtumikia Mungu kwa kusudi langu. Amen.
Mpigie makofi mtumishi wangu. Amen. Wangapi wamepata kitu kwenye huo ushuhuda? Wengine hamjapata kitu kweli, lakini jamani. Au ndio mnawaza Kama yeye alivyokuwa anawaza, nikaombe kweli mimi sasa Mungu akisema sio yeye. Amen. Amina, karibu mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe singles. Tunaamini kabisa neno umelisikia na unaenda kulifanyia kazi. Mimi maneno yangu ni machache tu. Mpaka sasa hivi sioni gari la singles. Kuna gari hapa, kuna mtu amekuja na gari labda single yoyote amekuja na gari. Unaweza ukanyosha mkono kama umekuja na gari ni single. Wow, pigie Yesu makofi, piga makofi. Haleluya. Nyumba mnazo? Biashara kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hamna hivyo vitu acha kulia. Umesikia? Acha kufanya nini? Acha kulia. Nilikuwa naongea na mtumishi ni leo nafikiri naambia Mwanza. Sasa hivi nataka nije niamke. Mwanza hawana magari hawa. Afu hawana nyumba. Wako tu wamekaa kaa. Unaona na anazungumza vitu hivi afu unaniona kama huyu naye ameanza kuongelea vitu gani yani. Hatuko kwenye ndoa alafu anza kuambia habari ya magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mwanza hawana magari wadada. Wanakuja kwenye gathering na kilikuu. Kama sio kilikuu, bajaji. Boda boda au daladala zinawashushia pale darajani. Wanaanza kujikokota, sijui wanatafuta waume. Taratibu mpaka wajafike huku jasho limewanukia. Mwanaume sasa anayemtafuta mwanamke akiangalia ananuka jasho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni magari. Na uhakika kabisa kuna watu wanafanya kazi hapa na wanalipwa pesa nzuri tu, lakini nyingi zinaisha kwa baby. Alafu mabebi wenyewe kama huyu hapo wanamzunguka. Anaenda kuoa, umeshampa baby hela nyingi, kisha oa wa kwanza, umeenda kwa mwingine unampa tena. Haleluya. Wakaka, msiingie kwenye ndoa kama una hela. Tunaelewana vizuri? Usiende kumtesa mdada wa watu. Yaani ni marufuku kuingia kwenye ndoa hauna sharali, wanazitaga Wachaga. Hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahubiri matata kweli kweli haya. Lakini ndio mahubiri yenye uhalisia wa maisha ya kwako. Kama unataka kuteseka, kama unataka kuiona ndoa chungu, ingia kwenye ndoa una hata senti 5. Unasema tuanze maisha tumelala kwenye godoro chini, Mungu ndo anataka hivi. Nenda.
Kama hujalizwa na mdada, kesho anakurudia usiku anakwambia hauna chochote, nimepata mwa kunisaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka mpo? Tunasikilizana vizuri. Usiingie kwenye ndoa hauna pesa. Ni marufuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utateseka kweli kweli. Hiyo ndoa itakuwa na mahangaiko sana. Alafu usije ukamsikiliza mtu anakuambia at your age niliingia kwenye ndoa sina pesa na nikaolewa. Mwambie ilikuwa ni wewe. Na hicho kizazi kilikuwa ni kizazi kingine. Hiki sasa hivi tuko kwenye generation nyingine. Haleluya. Sasa hivi tuko kwenye kizazi cha iPhone 14 Pro Max. Tuko kwenye kizazi cha Mercedes Benz, Range Rover nyekundu. Haleluya. Ndio tuko kwenye hicho kizazi. Ukimwambia sijui nimejikakamua nikapata Samsung Fold, anakwambia ninataka iPhone Pro Max 14, sio Samsung sijui mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, ninakushauri kabla hujawaza kuingia kwenye ndoa, tengeneza na Mungu. Wakati unajitoa, neno la leo linasema kujitoa kwa Bwana. Kujitoa kwa Mungu kuna mambo mengi. Mungu ametuumba na vitu vingi. Kuna hazina nyingi ameweka ndani yetu. Huwa nawaambia Yusufu alipewa maono akiwa na miaka 17. Maono ya Yusufu yalikuja kutimia akiwa na miaka 30. Ina maana miaka 13 nzima Yusufu yuko kwenye mateso, yuko anahangaika kuelekea kwenye maono yake. Yusufu alikuwa na hazina kubwa ambayo ilikuwa ni kutafsiri ndoto. Kutafsiri ndoto ndio kuliko msaidia Yusufu kuwa waziri. Kutafsiri ndoto tu, hiyo ni hazina kubwa ambayo inaweza ikakupa leo maisha ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutafsiri ndoto ndio kuliko mpa Yusufu mke. Kutafsiri ndoto ndio kuliko mpa Yusufu maisha. Hazina Mungu ameweka ndani yako single, unaifanyia nini? Unapoamua kujitoa kwa Bwana, angalia hazina ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Angalia ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako. Hamna kitu ambacho kimemtoa Yusufu kwenye maisha yake, kutafsiri ndoto. Yusufu kaenda kutafsiri ndoto ya Farao. Farao akasema huyu ana Mungu, huyu anamcha Mungu. Kuanzia leo taifa litamsikia yeye. Kwa sababu ya nini? Kutafsiri ndoto. Kapewa karama ya kutafsiri ndoto. Umepewa karama gani? Kama single, na unaifanyia nini mpaka sasa hivi? Haleluya. Umepewa karama ya kuingia kwenye ndoa, karama ya kutafuta mume, ndio karama uliopewa. Haleluya. Tangaika. Mwanzo hii tangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo hazina za kimungu ambazo zimewekwa ndani mwako. Hizo ndio zina matokeo makubwa juu ya maisha yako. Sijui mme, sijui mke, yuko hapo kwenye nafasi ambapo hazina zako zitatumika. Ila kwa sababu akili yetu ina miemko, inawaza hisia, hautaki kufight hiyo battle. Mtumishi ameelezea hapa, anza kujifunza kupambana. Haleluya. Vita yoyote inayokuja inayohusiana na habari ya usingo na nini na nini, pigana nayo, kwa sababu inakutoa kwenye mstari, inakutoa kwenye nafasi yako kama mwana wa Mungu. Sijui tumepatana na watu wa Mungu. Jamani, huu ni mwezi wa 11. Tunaenda mwezi wa 12.
Na hii ni neema tu Mungu ametupa kurudi Mwanza, lakini tulikuwa tusirudi Mwanza this time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwakani mwezi wa kwanza nataka kuona singles wana magari hapa. Haleluya. Sio wa kiume, sio wa kike. Take it serious. We are walking in the spirit. Tunaongozwa na Roho wa Bwana. Tunaye Kristo ambaye ndiye tajiri wa matajiri. Unaposema mfalme wa wafalme yuko ndani yako, unaishi maisha gani wewe ambaye una mfalme anaishi ndani yako? Haleluya. Si Kristo ni mfalme wa wafalme, yuko ndani yako. Kama single, unaishi maisha gani ambayo yanatuonyesha kwamba kuna tabia za kifalme unazo ndani yako? Hauna hata gari mpaka sasa hivi. Haleluya. Na unafanya kazi. Nyumba mnapigizana kelele mpaka leo na mwenye nyumba. Miaka 5, miaka 7. Haleluya. Kama mfalme anaishi ndani yako na una uhakika ya kwamba Kristo yumo ndani yangu, change. Badilika, anza kuishi kifalme. Tabia za Kristo zikae ndani yetu. Tuanze kuishi kama Kristo. Aanze kuonekana kama sisi ni wa Kristo, kwamba Yesu aonekane ndani yetu. Hapa ndio tunapopa fight hapa. Sio unakimbizana na mke, unakimbizana na mme, au wanakuja ni mahitaji kama mahitaji mengine. Yatakuja tu. Haleluya. Hey, umeshachokonolewa wewe, umeshavurugwa wewe, wamekuchezea miaka na miaka na miaka, umeharibiwa hapa. Sasa hivi umerudi kwa Yesu, bado unataka kuharibika tena. Ukiwa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yesu Kristo hatutaki hicho kitu. As long as umesema namtaka Yesu na mambo yake, jitoe kwa Bwana, tumika kwa Bwana, kaa na Bwana, mpe moyo wako Yesu. Karapasata. Be addicted to Jesus. Usiwe addicted na ndoa, kuwa addicted na Yesu. Kama mvuta bangi alivyokuwa addicted na bangi, muda wote anataka kunusa bangi, muda wote anataka kuona pombe. If you are addicted to Jesus, muda wote unamtaka Yesu, muda wote unataka kukaa na Yesu, muda wote unataka kusema na Yesu. Nini? I'm addicted to Jesus. Hamna aliyemfuata Yesu akapotea. Hamna aliyemfuata Yesu akakosa. Neno la Bwana linatuambia hayupo atakayekosa mwenzake. What do you take? Unasimama na neno, unasimama na nani? Haleluya. Kama single, neno la Mungu linasema hayupo atakayekosa mwenzake. Haijulikani ni lini, lakini ninasimama na neno la Bwana ya kwamba I know sitakosa mwenzangu. Ndio neno la Mungu linaniambia hivyo. Kama single, stand with the word of God. Kuwa na imani na neno la Mungu. Usiwe na imani na maneno ya mwanaume. Usiwe na imani na maneno ya mwanamke. Mwanamume anakuja na brabra za uongo nyingi sana. Unajua nitakununulia IST, tutaanza na IST. Kulingana na maisha nilionayo ya mkokoteni, naona nitakununulia ka IST ndio uanze nako kama business. Dada, usema kweli? Ukienda zaidi, oh you know baby, nabadilisha Kiingereza, wewe ni mkokoteni yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaume, afu wanaume mmeambiwa hapa na mtumishi, acheni kuwa mnaambia watu uongo. Hata kama wanapenda uongo, mwambie ukweli ili aelewe, kwa sababu unaposema uongo unamtoa kwenye mstari. Unaposema uongo unamkosea Bwana. Mwambie tu mtu ukweli kwamba unajua condition nilionayo, maisha nilionayo sasa hivi, ninakupenda, lakini wacha nimtafute Bwana. Kama uko tayari, subiri. Huyu ni Oyedepo alimwambia mke wake, Akamwambia, I love God. I love Jesus. Kama unanipenda nisubiri, lakini ndani yangu mimi nampenda Yesu. Niko tayari kumtumikia Mungu. Kama utakubali kwenda pamoja na mimi kwenye njia hii, it's fine. Let's go. Haleluya. Hajamwambia hivi, unajua mimi nakupenda sana wewe. Kama unanikubali twende kwenye njia hii. Haleluya. Alimwambia kama utakubali njia ninayopita, ya kwamba mimi ninampenda Yesu, mimi nimeamua kumtumikia Mungu, fine, twende. Wewe sasa. Haleluya. Mpaka aje akwambie hivyo. Kwa hiyo mimi unipendi. Kwa hiyo wewe ni Yesu na wewe. Mimi moyo wangu umeweka wapi? Mnamfanya sasa mkaka watu aanze kurudi kwenye uongo. Anaanza kujisemesha. Unajua Yesu, Jesus ni kila kitu. Sio kwamba sikupendi. Moyo wako upo, lakini Yesu anaanza kuweka bra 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 zake, yani tu ili asikutoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usimfanye kaka wa watu akaanza kusema uongo. Mwambie tu kabisa. Mweke wazi kwamba situation ninayokuona nayo iko hivi na hivi. Na yeye mkaka nawe mwambie ni kweli. Hicho unachoniona nacho ndiko kiko hivyo hivyo. Kwa hiyo ili hapa twende sawa, ni tuhakikishe tunamtafuta kwanza Bwana. Nimtafute Mungu na wewe umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaona kama nitachelewa. Ingia. Sisi tupo kukuombea tu. Tafanyaje sasa? Ndio majukumu tuliopewa kwamba ukiingia kwenye ndoa ikashindikana tutakuombea. Ingia. Haleluya. Hey. Yaani unaenda kwa watumishi wanakuambia kabisa leo lazima upate mwanaume, lazima upate mwanamke, by fire by force, pokea mke wako, pokea mume wako. Baada ya dakika 2, siku 3, mwezi mmoja, honeymoon tu, unakuja kutufuata sisi, umfuati yule mtumishi aliyekwambia pokea, unakuja huku. Watumishi, kuna hali mbaya. Sasa tutafanyaje? Ndio tumeitwa. Tupunguziane mizigo jamani, lakini haleluya. Hey, Mungu anaweza akatuona kama hatufanyi kazi, kumbe watu tu wenyewe hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ni moja, wote tunataka kwenda, tuna madeni tunadaiwa, sasa tusije tukadaiwa. Tuelewane kabisa kwamba hebu usiingie kabla Mungu hajasema. Kaa vizuri na Bwana. Vinaeleweka hivi vitu. Sasa shetani anaingiaje kukuvuruga mpaka sisi tunaonekana hatufanyi kazi? Inakuwaje? Si mambo yanaeleweka haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You get the point, eh? Amina.
Pita Yesu.
Anapita.
Pita Yesu.
Anapita.
Pita Yesu.
Mpe nafasi.
Pita, pita.
Wamekupa mioyo yao. Wamekupa mioyo yao. Uzinzi.